I like it.
Okay, nini nini? I like it.
Hiyo ndio ile ya Chris Brown.
Sijui.
Ah, okay sawa.
Sijui yenyewe ni ipi.
Siyawezi, haya mapenzi siyawezi.
Mbona
Hiyo sasa kwa wataalamu wa masuala ya muziki hiyo ni sauti ya ngapi sasa?
huyawezi tena? Ya 15.
Ya 15. Okay, sawa.
Lakini sisi zinafanana fulani hivi.
Ah,
Mule mule.
Ah, yani mimi nimependa mistari.
anaumizwa kaka yako, anateswa na mapenzi, ataletea haya mapenzi siyawezi, atoa hasira kwenye show.
Yeah. Yeah.
Nani ni mimi huyo?
Yupi kwani anaimba hivyo?
Ni wewe.
Si ni Jay kwenye albamu yake ya Therapy.
Ndo anasemaje? Ndo anasemaje haya mapenzi siyawezi?
Kwenye hiyo ngoma hiyo siyawezi eh.
Sio huu bwana.
Sambaratisha moyo wangu.
Sio hiyo.
Sio wimbo huu.
Hivi moyo ambao umesambaratishwa unakuaje?
Yaani uchukue, ubwage, urushe, utote, unune, uanguke hapo chini.
Ndio
Wa!
Ana experience, ana experience.
umesambaratishwa yani.
Hebu muulizeni Setfibi.
Hebu tumuulize Seti. Angalia kwanza mwenyewe anavyokufanyia, yani kuna kitu.
Yaani alipopita ndo umo umo. Unauchukua moyo wa mtu, unaugaragaza, unaufinyanga finyanga, unaugeuza,
Pa! Ni wa kwako.
Wewe.
Amua wewe.
yaani sio unanielewa?
Kwani chochote yani hivi tu hivi.
Amua wewe.
Nakubali.
Yeah.
Number 8 on trending for music videos kwenye mtandao wa YouTube.
Yes.
Yeah.
Oh.
Of course ni Genius Genie and Jay Melody. Ngoma inaitwa Far Away.
Far away. Yes.
Yeah, ina siku tatu tu tangu Visualizer itoke, lakini tayari iko
No ma.
Yeah.
namba 8 kwenye trending. So big shout outs kwa Jay Melody, Genius Genie.
Noma. Yeah.
Pamoja na Jini eh.
Ukiingia huko TikTok kila mtu anasambaratishwa moyo.
Mama. Sasa nimejiuliza
Unawaza mwenye moyo wake mwenye umekaa intact anao moyoni ni nani?
ni nani? Sema Jay Melody ana show tarehe 20 mwezi huu pale Warehouse.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na kizuri ni kwamba sambara sasa ikipigwa hiyo sijui pale itakuwaje, au kisambatisho unaushikilia usimwagike wake, unaweza ukatelezea kwenye moyo wa mtu mzee wangu.
Noma sana, noma.
We hujaipenda mpaka ukamwamini mtu tu a level unaambia wewe unacho chukua huu moyo wewe fanya unataka kufanya nini?
Kweli
What do you want? Ndio hiyo ya kwamba jamani nimemwahidi, jamani nimemwahidi nitampa dunia, mjue mtaenda kuishi wapi?
nikupe nini
Ndio hizo hizo.
hivi pale inakuwaga nini SETFIBBY?
Kwamba kuahidiwa kupewa dunia. Mtu hawezi kuahidi kukupa dunia, ila anajaribu kuelezea kwamba kama ningekuwa na uwezo wa kuwa billionaire ningekupatia chochote kitu ambacho nitakufunga.
Wewe
Hata akija mwanaume mwingine akikupa unasema no bwana, navyo zaidi ya hivyo.
Navyo. You get.
Kwa mwanamke unampa nafasi ya kujitanua.
Umeshakuwa in love kwenye level ya kwamba unaona da huyu anachotaka jamani kila kitu, yani mimi nampenda.
Nisiwe muongo, hapo bado sijafika hiyo level ya kuwa in love bado.
Misamba nini?
Bado.
Lakini nishakuwa kwenye love ile normal.
level hiyo
Level ilikuwaje? Ilikuwa vipi? Kwa ina.
Ilikuwa simple. Ikiwa level simple inamaanisha unamrespect mwanaume, unamfanyia anachotaka, lakini kuna vingine hauruhusiwi kutoa, kuna bidi vitulize vile vidogodogo ambavyo unaweza kuvimudu, unatulia navyo. Kama anatoa pia anakupa, lazima utulie.
Unatulia.
Kaka ukisikia vidogo vidogo, wewe ni hawa body spray na boxer wakali sana hawa kaka.
Sasa tuwape nini?
Eti tu vidogo
Hivi wanaume mnataka zawadi gani? Kwa akala kwa hapa eti body spray, perfume, mkanda na box havijatosha kweli?
sisi. Mimi nafikiri ndugu zangu watanisupport. Sisi nafikiri tunataka uhuru tu kwa kweli.
Wa kabisa.
No, ulu mtakuwa too much.
Uhuru.
Mnataka uhuru.
Yaani niwe uhuru.
Sasa kwani kama unataka uhuru, baki na huo uhuru, usidate.
Yes.
Una date wa nini?
Yes.
Baki hivyo, kaa humo.
Sasa nisipodeti nitakuwa deti, yani nitakuwa mchafu.
Huko huko kwenye uhuru huko tafuta.
Unaelewa?
Kennedy, uhuru wa nini unauzungumzia?
Yani hasa uhuru huo mbaya jamani. Sasa hapo mimi nafikiri itakuwa na ule. Yani nasema uhuru, yani tuonyeshe the way ambavyo tunawapenda yani.
Uhuru upi?
Si unanielewa?
Kuna bwana mmoja anga la trend TikTok.
Kwani ampewe uhuru?
Uchafu.
Anakwambia akipigiwa simu, anapigiwa simu na mpenzi wake. Katika maswali ambayo mchizi yani utasababisha mahusiano yafe hapo hapo. Umwambie uko wapi? Alafu unajua, alafu nimeshakwambia.
Hilo swali hata mimi silipendi.
Hivi.
Umemsikia Amina?
Hata mimi si mind
Mimi silipendi tena, mimi hata awe ndugu yangu yani. Sio mahusiano.
We are different.
Wewe unapenda ulizo uko wapi?
Mimi nimuulize mwanaume yuko wapi?
Lakini hiyo lakini kwa mtoto wa kike yenyewe
Wewe ndo uulize.
Mimi niulize yeye yuko wapi?
mnapenda sana hiyo.
kuuliza uliza eh.
Kwani mtu akikuuliza uko wapi kuna shida gani?
Uko wapi?
Wewe unataka nini? Roho yangu niko wapi unataka kufanya nini? Wewe piga simu niambie Oya, niko sehemu fulani kuna mpango nini nini, unaibuka fresh.
Uko wapi?
Mambo unapokea tu uko wapi?
Kuna simu.
Anavouliza uko wapi ili naye ajue atakwambia yuko wapi. Nyie muelewagi hiyo kitu.
Hapana, kama niko chooni naanza uko wapi wapi?
Kwani upokee simu ukiwa chooni?
Hebu subiri nitakupigia.
Ndio.
Beyonce aliwahi kusema kwamba Jay-Z mara zote ambazo amewahi kumuuliza yuko wapi na uwaga yani ni kweli yani.
Nitakupigia, subiri kidogo.
Bwana nakata gogo hapa yani kweli.
Kinanuka.
Niko wapi?
Yuko hapo.
Yani hajawahi kumdanganya.
Sasa wengine wanaenda mbali zaidi. Yani ulipo anataka aone na video call au mpigie na
Sasa
We.
picha.
sikiliza.
Achana, siku hizi sio video call wala picha.
Vithibitisho.
Nitumie live location.
Umeelewa
Why?
Sina bando.
sasa?
Why umeua?
Sina bando.
Bila shaka hao ni Gen Z hao.
Oya.
Anakutumia bado.
Bando sina.
Hiyo watu wanachapwa nayo sana hiyo. Nani ulisema unaenda Sinza, Sinza?
Ngoja nikwambie.
Poa, live location hapo mara moja.
Sikia.
Njwe wewe hapo ndo
Bando limekata hapa.
Ina dawa yake.
unapozima simu. Simu ilikata ilizima.
Ina dawa yake. Ina dawa yake, unaijua hiyo?
Hivi.
Unampa ndege twende nchi yote anajisikia kala ndege. Mbona simpati ni simu ilizima. Hiyo ndio hiyo dawa hiyo sasa.
Yaani ndo hiyo. Yaani hapo unaweka kindege ghafla pa, afu simu inazima pa.
Actually, mimi kwa ambaye anasikiliza XXL, kwa ambaye anasikiliza XXL Large Room, jamani, hatuko hapa kwa ajili ya kufundisha watu kudanganya, sio?
Unapatikana baadaye ukiwa kweli Sinza sasa.
Lakini tuko hapa kwa ajili ya kusaidiana, to balance.
Sema hivyo vitu vipo. Hivyo vitu vipo.
Ndio maana nasema tuna balance. Kwa hiyo ukimwambia mtu bana, ujue watu hawapendagi kuambiwa nini, mambo watu kuulizwa uko wapi, watu hawapendi, umeona eh? Lakini pia upande mwingine ukiulizwa uko wapi, anataka ajue uko wapi ili naye aseme yuko wapi. Kwa hiyo mnaelewa. Si mnaelewa sio eh?
Msije mkagongana maeneo.
Wewe uko wapi? Mimi niko kwani kwanza uko wapi kwanza? Hebu niambie uko wapi ndio mimi nitajua nitakuwa niko wapi.
Inabidi uwahi kwanza.
Yo, shout sana kwa Kilimanjaro Premium Lager pamoja na Vodacom na Star Times kwenye Large Room tuko nao hapa, na leo tuko na SETFIBBY aka Mrs.
Yeah.
Mrs.
Energy.
Energy na kaeneji kake.
Leo tunapigwa darasa hapa.
La kudance.
Dance.
Anasambaratisha milie. Sikia sasa.
Yeah.
Sikia sasa, Saba Saba is happening right now.
Okay.
Yeah, true.
Yeah, kila mtu anaelekea huko na of course kwenye childhood yetu story kubwa ilikuwa ni Saba Saba. Ikifika Saba Saba unaona kama sikukuu. Pale waliweka zoo moja pale, unaenda unaona simba, unaona nini, unyama.
Sana.
Umeona na vitu kibao, mabanda. Jana tulikuwa tunaongelea namna gani lazima kama umekuwa da uwe ushawahi kupotea Saba Saba. Yaani haiwezekani kwamba hujawahi kupotea Saba Saba.
Bwana we.
Wewe ulikubali umepotea.
Kwa wenyeji wa Dar es Salaam sasa hivi.
Tumekubaliana
Wazawa.
Lazima utapotezana na mwenzako.
Sudi lazima.
Ipotee hela nisipotee mimi
Lazima.
Wazawa, si ndio maana nakwambia.
nina shida gani?
Bibi, umewahi kupotea Saba Saba?
Sijawahi.
Umewahi kwenda?
Ende kidogo.
Ndio.
Lakini hujawahi kupotea.
Unajua mimi nikienda wa kike nakuwa na kidogo na wanaume.
Backup fulani.
Kwa hiyo unakuwa unajiattach.
Haya, hapo hawezi kupotea.
Ndio.
Yaani unashangaa tu umeangalia banda la Vodacom kidogo tu umegeuka, ukirudi wenzako wapo.
Waishapotea.
Jamani.
Wameenda wapi?
Na kipindi hiyo huna simu hata kumpigia.
Wameenda wapi?
Oya, imagine na mtu anapatwa.
No, basi.
Kwa hiyo mimi nafikiri kama unaweza ukapotea 77 na ukatafutwa na ukapatikana, hata hela inaweza ikapatikana, washikaji zangu tutafute tu.
Unaenda tu. True. True. Na hiyo pia inamaanisha banda la Vodacom huwezi kulikosa pindi unaposogea Sabasaba.
Yeah.
Kuna zawadi kibao, kuna mapunguzo ya kila aina kwenye banda la Sabasaba, la Vodacom pale Sabasaba. Kuna routers za 5G, vifaa vingine kibao kwa ajili ya nyumbani na ofisini vinauzwa. Na tunavyojua siku hizi utapeli wa mitandaoni umezidi sana. Kwa hiyo jiongeze, wakakuelekeze jinsi ya kujiepusha na hilo swala.
Yeah.
Pale pale kwenye banda la Vodacom. Alafu kuna zile simu za kukopa zile, unakopa nini unaishi nazo. Unaenda tu na kitambulisho chako cha NIDA.
Sawa.
Kwa hiyo nenda
Okay, it's got a basi.
Cha
ndio hiyo.
But I
msingi ukifika 77 usiache kwenda kwenye banda la Vodacom.
Ndio hiyo hiyo. Banda la Vodacom.
Vodacom. Oh yeah, tunao pia Star Times kama kawaida.
Okay.
Sasa hivi ni mfumo wa kulipa tukuboost.
Mama, mama, mama.
Umerudi tena.
Aha.
Mteja wa dekoda ya antena anaweza kalipia kifurushi cha mwezi cha shilingi 11,000, anabustiwa mpaka kifurushi cha Uhuru kwa wiki 2 bure.
Du.
Unalipia pia kifurushi cha Mambo cha shilingi 17,000, unabustiwa mpaka kifurushi cha Uhuru mwezi mzima bure. Na ukilipia Uhuru mwezi kwa shilingi 23,000 unabustiwa kwa siku 5 zaidi bure. So fanya hivyo right now uweze kufurahia burudani nyingi ikiwemo channel mpya ya ST Swahili Plus ikiwa na tamthilia mpya kali za Bongo Movie mpya kila siku za Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 10 jioni. Star Times tunasema lipa tukuboost zaidi, imerudi tena.
Noma sana. Tuko na Mrs.
Phoebe
Energy.
Yes.
Yes.
yuko na crew yake. By the way.
Amevaa sweta tu.
Chini
Asa umejuaje?
Kuvaa sweta tu.
Breeze hapo umejuaje?
Kaka mchana huyu. Wewe ukaje umefika mpaka chini? Ulikuwa unachungulia nini?
Wewe shilawadu, shilawadu.
Tunakuona.
Mimi naona umependeza sana.
Asante.
Hebu tutambulishie kwa haraka haraka crew yako ambao umekuja nao.
Yo.
Yeah, niko na Energy Gang, niko ndio.
Ah.
Yeah.
Niko na Vivi Roma hapo.
Msogea hapa tukuone.
Vivi Roma, what's up?
Vivi Roma. Ah, ndo huyu.
Hatari.
Yes, ndo
Yeah.
Okay.
huyu.
Noma.
Sawa.
Noma sana.
Nice.
Niko na Viloma, niko na Baby Dutch au Saidati Vita.
Okay.
Na pia tuko na Kapi. Yaani sisi timu yetu imechangamka, imekamilika. Tukienda sehemu, atakayeanzisha vurugu, bondia yule pale yupo.
Ndo.
Saidati.
Atakayekuwa anaongea sana wa kutetea yule kule.
Mdomo mrefu.
Alafu kuna yule ambaye ataingia vibaya, Vivi Roma anamaliza kazi. Mimi nikiona yamezidi
Anaruka vitu hatari.
Gang gang.
nasawazisha.
Gang gang, nice.
Hiyo ndo kazi yangu.
Nice, nice.
Ya, kwa hiyo ndo gang yangu.
Hivyo wewe na msamiati mlifikia wapi?
Naluka hapa.
Subiri.
Ah, meneja.
Okay.
Ni meneja pia ni director.
Yaani Sudi umenikata kwenye umbea climax.
Mtu mzito kabisa.
Bwana we.
Niko mbali kaka.
Uko vere.
Okay.
Nilikuwa namuuliza yeye na msamiati vipi? Si unajua walikuwa kama mmeona?
Eh.
Ndio.
Najua mimi na
Msami.
Kwanza walipokutana tuanzie hapo.
okay.
Au unaniambia?
Yule okay.
Msanii wetu tulikutana muda mrefu kidogo. Ilikuwa ni kwenye interview fulani hivi. Mimi nilimkubali. Jamani mnyamwezi fulani hivi, yuko peace, yuko poa.
Alafu na mimi namjua msamiati, wewe ndio vitu vyake ujue.
Ala, kumbe. Endelea.
Baada ya hapo tukapiga story, mimi nikamwambia meneja nahitaji kufanya naye kazi.
Wewe.
Sasa mimi ndo nilianza.
Wewe sasa ndio unahitaji kufanya kazi na msamiati.
Yeah. Ule ukaribu ule, unajua kukaa studio muda mrefu, umeenda huko, umeenda huko, mazoea mazoea kidogo.
Yeah.
Hivyo tukajikuta.
Mkajikuta dimbwini.
Akasambaratisha moyo wako.
Huenda mimi ndo nimesambalisha kwake.
Wewe.
Kivipi?
Kumbuka mimi ndo nilianza kutaka vitu.
Lakini pia kasambaratishwa, unajua msamiati sana.
Hebu ngoja. Subiri.
Nataka sasa nikupe fulani, nataka kafikishwa mpaka nyumbani huyu mama yake na msamiati anamjua ujue.
Tunaruka stage.
Na mimi
Usiniambie. Kwa hiyo mlianza mahusiano baadaye.
Yes, lakini but I'm still, unajua
yes, na
Sio kiki, ni mahusiano.
yani walianza mahusiano amesema, na yeye ndiyo aliyemtokea msamiati.
Wewe ndio ulimwambia msamiati kwamba unampenda.
yes.
Yes, Mimi nashangaa unajizuiaga sana.
Ehe. Kukaendaje?
Kwa nini ujizuie?
Kukaendaje?
Mimi na kwa nini unajizuia unaulizwa?
Sielewi.
Baada ya hapo tukaanza kuwa tu marafiki hivi kidogo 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 kidogo.
Ukamwambia let's date.
Sijui kawaje mamake akani accept kabla hata hajamtambulisha kwetu.
Wewe.
Yaani nilikuwa tu papa.
Mipango.
Mamake akasema nimempenda huyo dada.
Yes.
Ah.
Kuwa naye.
Yes, sasa kama mama amesema mimi nani nipinge? Lakini hatuwezi kuishi pamoja kwa sababu sisi kwetu, si unajua ile issue yangu.
Mpaka mmalize.
Bado hatujapasua njia.
Issue gani yako? Mbona mimi sijaelewa?
Yaani kutoka ni hivi ni kwenye kabila au ni kwenye familia?
Ni kwenye familia.
Kwenye familia.
Kuna nini?
Inabidi iwe official ndo aweze kukutana na mpenzi wake.
I mean kimwili tuje kukutana.
Yaani haiwezi.
I'm still virgin.
Hawezi.
Okay.
Yes.
Eti mimi mwenyewe kwa sijui ndo nimesikia.
Kwenye kwa sababu yani wewe hebu
Yaani sasa hivi ndio nakumbuka sasa.
subiri. Yaani yani kwamba familia yako imesemaje?
Yeah, hatuwezi kukutana kwa sasa. Ina take time mpaka tuje kukutana.
Yani
Kwa mna date vipi yani?
text.
Marafiki text. Bado mko kwenye mahusiano na Msamiati?
Yes, tupo. Tunaongea kawaida hivyo, lakini hatuonani mara kwa mara kwa sababu yeye anakuwa muda mwingi studio, mimi studio. Mara chache aidha aje studio apite anisalimie aende, aniletee maua maua pipi pipi nini nini aondoke,
Waacha.
Mina.
chocolate.
Mna muda gani tangu mwanze kudate?
Ni kama miezi miwili.
Miwili.
Yeah, ni mapema sana.
Miwili fulani.
Kwa sasa msamiati eti wewe Sudi kwa unavyomjua msamiati kaambiwa mimi virgin. Mimi nyumbani kwetu ni
Akatulia.
Sasa wewe kwa chuma cheusi hichi ambacho kiweka nywele ya pinki kichwani kinang'aa popote muda wote kisafi.
Sidhani.
Na mimi nataka nimuulize Mina, leo mwaka 2024 uliwahi sikia wapi mahusiano ya watu wakutani level hizo?
Huyu.
ya Gen Z.
Wanaishi ni ya Gen Z eh?
Yeah. Tena ya Gen Z.
We Gen Z.
Generation race.
Kama wili mbele hatuna muda.
Yo, noma noma. Shout sana kwa msamiati. Umeona?
Kwa ndo boyfriend wako. Hebu niacheni basi sijamaliza.
Hivi bado hujamaliza?
Nini unapenda kuhusiana na msamiati? Umewahi kufika nyumbani kwake?
No.
Hujawahi kufika nyumbani kwake?
Bado pia siwezi kufika nyumbani kwa sababu Atatamani nikiwa na yeye, kana mimi lazima nitamani.
Sio unanielewa?
So still ni dangerous.
Kwa hiyo mnakutanaga tu studio.
Studio au tukitoka tukienda kula hivi dinner, lunch hivi.
Mahusiano ya kula na mziki tu, hamna chochote kwa kweli.
Kwa hiyo kuzungumza tu upwiru ha.
Lakini akija studio tunapewa muda wa kukaa, kuongea, kujuliana hali. Ya kitu kama hicho.
Nini unapenda kuhusu yeye?
Cha kwanza napenda uosi wake. Pili ndevu zake.
Wacha.
Tatu ushamba.
Bas. Bas.
Ah, ugumenye.
Bas.
Tatu ushamba. Yaani ni mshamba.
Yani mshamba sana sana, yani mshamba.
Kwa hiyo unapenda ushamba wake.
Napenda sana kiasi kwamba akibadilisha tukaanza kuongea kama wengine, namwambia tutagombana.
Swaga swaga nini?
Ongea vile vile. The way tu alivyo na anavyonukia jasho.
Ah. Oya.
Yani napenda sana.
Subiri, ananukia jasho, sio ananuka jasho.
Ananukia kiume.
Ananukia jasho. Yes, kiume.
Ananuka kiume.
Mimi
Napenda mimi ile.
Tafuta hela.
you feel me?
Jasho ni unanukia, unuki. Tafuta hela, wanaume tafuteni hela.
Ah.
Jasho unanukia.
Oya.
Kama perfume vile unanukia.
Sasa hapo ni hela au ndevu na weusi?
Yaani wewe mimi sijasikia.
Weusi fulani wa kuteleza. Umemsikia lakini SETFIBBY alivyokuambia.
Nimemsikia.
Parachichi lile.
Yaani hapa hajazungumzia hela ujue. Anazungumza ndevu, anazungumza weusi fulani
Parachichi.
Sasa hela imezungumzwa indirectly, wewe hujasikia.
na kaushamba. Okay.
Sasa ina maana yani kwenye maisha ya kawaida unuke jasho. Unasema huyu mwanaume ananuka jasho. Huyu hapa anakuambia ananukia jasho. Come on.
Mr. Energy ananukia jasho,
Yeah.
Ananukia.
ananukia kiume kama mimi.
Yeah. Yeah.
Kuna some videos ambazo unatengeneza na msamiati kupush music yenu na nini.
Yeah.
Inaweza ikazua maswali ukija tena kusema kwamba kwa sababu inaamsha hisia za kimapenzi ama inaonyesha watu kwamba kuna kitu kimeendelea.
Okay.
Alafu ukija kusema hakuna kilichoendelea watu wanaweza sielewe. Unawezaje kumanage kutengeneza videos za namna ile za kupromote ngoma zenu lakini bado at the same time yani keep the innocence, yeah.
Mka keep it cool.
Mimi ni msanii tayari. Ukiwa msanii inamaanisha una uwezo wa kuendo kila kinachokuja mbele yako. Kwa mimi na uwezo nikaa kwenye kazi, niko na mpenzi, tukafanya kazi, tukatoa mapenzi. Yaani hata nikiambiwa hapa nimtie kofi kazini, namtia kofi. Ni mwanamume wangu, nahitaji kumrespect, lakini tuko kazini na kazi yangu nimtie kofi, inabidi nimtie kofi.
Ah. Ugumenye kwa pembeni yani, kashapigwa kofi hapo.
Ushawahi kumtia kofi?
Ila tukitoka nitambembeleza kifuani nini, atatulia.
Na ushawahi kumtia kofi? Ah, maskini.
Ndio.
Ilikuwa mnaigiza au?
Yes.
Na yeye ni Sildi?
Haya, sikia, tuendelee. Mlikuwa mnataka kufanya nini baada?
Yeye.
Yeye sijajua. Jua ni mwanaume yule. Yeye sijajua.
Hujamuuliza?
Hata sitaki kujua kwa sababu ni mwanaume. Cha msingi nimempenda basi.
Na kiukweli ngoma yenu ni kali sana.
Thank you so much.
Noma, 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 yeah.
Kali sana. Big time. Ilikuwaje moment wakati mnaitengeneza hiyo track?
Ile ngoma alitengeneza mwenyewe msamiati. Alivyoileta alikuwa anaimba sana kilugha. Mimi ni Mnyakyusa pia.
Okay.
Ah.
Ila mimi nilikuwa nakisikia.
Bana.
Yeah. Kwa hiyo nikapenda, alafu na sauti yangu mimi, tone yangu ilivyokaa, hata nikiimba Kiingereza inakaa kama naimba kilugha.
Yeah.
Kwa hiyo tukajikuta tumeenda the same, mawimbi yanakuwa sawa, tunalingana. Yeah.
Noma sana.
Oya, kwa ambaye anasikiliza XXL Large Room, hiyo track utaisikia muda sio mrefu.
Oh yeah.
Na shout sana kwa Mwaisa, msamiati mwanangu, noma kabisa.
Yeah.
Niliposikia ile jam mimi nikasema oya, kitu hiki. Kitu kwa sababu unajua wakati mwingine sio mpaka tuimbe lugha za watu, hata lugha zetu very sexy zikiwa kwenye beat kali nini, alafu unaenda nazo yani.
True.
Asa imagine huyo ndo mshamba. Kaua hilo dude utalisikia muda sio mrefu. Lakini kupitia YouTube Jackson Rogatus anasema anatokea kitaa cha kwa Buruda, anasema msamiati leo nampa cheo, ni mwenyekiti wa wanaume mabushoke duniani. Hiyo yeye kasema.
Kweli.
Mabusoke tena?
Ni kweli.
Kwa nini?
Akasema.
Sana pigwa, anazagwa makofi. Alafu anatulia.
Si wajua anaigiza.
Sema alikuwa anaigiza. Jamaa kaendelea kusema mara ya mwisho mwanaume kama msamiati kupatikana ilikuwa enzi za Wayahudi.
Mbona hizi za Wayahudi?
Oya, noma sana, noma sana.
Miaka 2000 iliyopita.
Ambrose Savelin anasema jana nilikutana na SETFIBBY 77, alikuwa amependeza sana.
Oh.
Ila hukujua alichovaa. Sasa sijajua hiyo ni aina gani ya nguo, sema fresh.
Bwana.
Atakuwa ameenjoy, sio?
Noma sana.
Kuna ngoma yako moja unasema watu wanakuongelea kwamba msichana mrembo sauti ya Jaiva, something like that.
Yeah.
Inakukera kusemwa kwamba una sauti hizi hizi hapa, hizi sauti nzito?
Si ni Kelly. Zamani ndo kidogo nilikuwa naogopa. Kwa sababu na mwenyewe nilikuwa natamani kuwa na mchumba. Alafu nilikuwa nasema vile nikaa nashindwa sasa Hata kuongea mbele za watu, hata kujiweka sexy nilikuwa siwezi. Ilibidi niwe napinda hapa nyuma hapa ili mgongo ukae kama mwanaume, nisionekane kama mwanamke. Kweli kwa inanidhuru, lakini kwa sasa hivi hapana, nilivyoamua tu kujikubali the way nilivyo basi nimemaliza. Atakayeongea sawa, mimi naenda humo humo.
Okay.
Yep.
Na kwenye dance umewahi kugundua style yako ya kudance?
Mimi ni kiuno baba, mimi ni kiuno.
Move fulani. Wewe ni kiuno cha kipekee.
Yaani kiuno ni kitu ambacho huwezi kunifundisha. Kiuno mimi ukipiga muziki cha kwanza kuanza kumove ni kiuno changu. Sio hapo tu. I think hata kwa bedi nitakuwa hivyo hivyo baadaye mbeleni kwa sijui. Ila huku kwingine naweza nikaangalia tu hivi akili kanasa. Au nikaelekezwa 1 2 tayari shaondoka.
Unajua hapo unaamsha steps zinakuwa rahisi zaidi.
Yeah. Ilikuwa ni rahisi kiasi gani au ngumu kiasi gani ku switch kutoka kwenye official dancer, the way ambapo watu walikuwa wanakufahamu kama ni dancer, hadi kuwa ni msanii wa kuimba sasa?
Haikuwa nyepesi. Kwa sababu watu wanakuona like huyu anajaribu, huyu anatega. Ameanza nini na huyu? Anafanya nini? Anauza kuimba, anaimba nini sasa? Haya wote mmeamua mkimbilie kumfuate Chino. Kwa nini mnaiga? Kwa nini msiwe kama mtu fulani? Hiyo ilikuwa inanikwaza. Kwa nini siwe kama mtu fulani wakati ni mimi? Mimi ndio nimeamua kufanya hivyo. Lakini nikatoa ngoma ya pili, ya tatu, ya nne na nimetoa nyingine tena leo. Comment ya leo sijapata mbaya hata moja. Sijaona kabisa. Zote ni good good. Wakati mimi nilikuwa na wish nipate comment mbovu kuliko. Hiyo ndio hivyo, watu wenyewe wanakuja wanabadilika mpaka hivi
We.
Na umegundua kitu gani special kwenye tasnia ya muziki ambacho unasema yeah, ulikuwa ukifahamu lakini ndio umekisanukia yani baada ya kuingia kwenye muziki?
sasa. I say, bado sijagundua vitu vingi, lakini nachojua muziki ni mtamu, na muziki pia uko na different things, na muziki pia una uwezo wa kukufanya maisha yako yakabadilika, yani ghafla heshima yako ikapanda. Unajua dancers tunachukulia poa sana. Nilikuwa najua hilo, lakini nafasi ambayo nilikuwepo nilikuwa naona normal. Naona mama normal kabisa.
Yeah.
Ila kwa sasa hivi tunachukuliwa poa mno, but ukijitengeneza huwezi kujitengeneza bila kupata watu fulani hivi hapa chini wawili wakakushikilia hivi upande. Ukipata watu wakakuelekeza kuna 1 2 3 hivi na hivi, so unaweza kuchange, ukamove, respect ikapanda. Hicho ni kitu ambacho nimekipenda kwa sasa.
Noma sana.
Yeah, heshima inarudi.
Jina la Mrs Energy huwaga nali practice kwenye kazi. Nishafanya naye kazi zaidi ya mara moja, so naonaga energy ambayo anaiweka.
Yeah.
Phoebe ni mtu anacheza sana. Last time tuko Zanzibar XXL, mimi nakaa ilikuwa usiku tunaangalia movie. Wanangu wananiambia unaangaliaje movie wewe wakati SETFIBBY inatoa wimbo? Anapush wimbo, umeelewa?
Tuko tunamtumia Phoebe kama mfano wa hard work. Na nadhani hapo ndo Phoebe alikuwa ameachia ngoma yake ya kwanza.
Yes. Oh. Ya kwanza kabisa, ya.
Yeah.
Kuna speed fulani tuko nayo. Kwa hiyo nilikuwa nawatania sana ndugu zangu hapa Kennedy na John Jackson.
Wanangu,
Yaani nikiwakuta wamelala, nataka tutoke sasa. Convincing yangu naambia unalalaje Phoebe katoa ngoma na pushi ngoma ona.
Mnalalaje? So congrats, unafanya kazi poa sana, unapambana mwanangu, sio?
Shukrani sana. Asante sana.
Yani of course comment za kukatisha tamaa zipo na zitakuja na usizitafute.
Na hata sina.
You just do your stuff, au sio?
Yes.
Noma sana. Vile ambavyo unaona SETFIBBY anafanya kwenye dance, pia ambaye anasikiliza XXL anaweza kufanya the same thing.
Oh yeah.
Piga challenge yako pale ya Fresh na Killy, nenda kwenye page ya Kili_Laga, alafu piga uchukue ule wimbo ufanyie challenge.
Yes.
Angalia wenzio wanavyoua, wewe fanya hata mara 10 yake, umeona bana?
Yeah.
Alafu ukipost utaweka hashtag ya ni Fresh na Killy, lakini pia utawa DM kwenye page yao ya @Kili_Laga, then watakuona. You never know, unaweza kupata mashavu ya kuja XXL hapa Ijumaa moja na ukatuonyesha unyama wako.
Oh yeah.
As in for now tuna lile dude la msamiati na Phoebe, alafu Phoebe ana wimbo wake mpya pia.
Safi.
Yes.
Kwa hiyo mnataka twende Mbeya kabisa moja kwa moja, si ndio eh?
Yeah.
Okay.
Imagine watu watokea Mbeya wote hapa.
Tuanze Mbeya alafu tuje kwenye ngoma mpya ya Phoebe.
Ah, okay, basi ngoja. Huyu anatoka naye Mbeya ujue.
Si ndio ndo tuanze Mbeya kwenye ngoma ya Phoebe na msamiati and then tuende kwenye ngoma ya Phoebe peke.
Let's go.
Yes.